Outskirts za Barcelona in Spain kulikuwa na a young couple na walikuwa wanapendana but walikuwa na struggle sana financially. Mabills zilikuwa zinawalemea sana na maarifu wawili wa hii couple wakanotice. Hawa maarifu wakaamua kuwa wanalipia hii couple rent na kuwafanyia shopping bila kuexpect anything in return. The young couple wakaambia hawa maarifu hawana any way ya kuwa refund, but wakapromise ile siku watapata mtoto watamname after them. In 13th July 2007 the couple walipata mtoi wao wa kwanza and true to their word wakamname after maarifu wao. Hao maarifu walikuwa wanaitwa Lamine na Yamal, so mtoi akaitwa Lamine Yamal. Story ya Lamine Yamal ilianza na sacrifice na kuchukua risk kubwa, na si from wazazi wake but from shosho yake. Shosho ya Lamine anaitwa Fatima na alizaliwa Morocco. Maisha ya Morocco haikuwa rahisi, so akaamua kuchukua risk na akasneak into Spain. Spain iko karibu na Morocco, so Africans wengi hutumia hii njia kuingia Europe kutafuta a better life. Vile Fatima alifika Spain hakuwa na pesa ama connection, so alianza kufanya kazi za mkono for long hours ndo apate pesa aweze kuleta watoto wake wote Spain. One by one alimanage kuleta watoi wake wote Spain, including mzee wa Lamine Yamal, Munir Nasraoui. Hiyo time ilikuwa in the early 90s na Munir alikuwa around 3 ama 4 years. Munir aligrow na kusomea Spain na alitaka kuwa footballer akiwa mtoi but hakupursue hiyo dream. Vile alikuwa adult alianza kufanya kazi za mkono, especially kupaint manyumba. Munir alimeet msichana anaitwa Sheila Ebana na pia yeye alikuwa ametorokea Spain for a better life. Sheila alikuwa waitress kutoka Equatorial Guinea, the same country huyu legend ametoka. Kama unatambua huyu legend, wewe ujue Sayuni hauingii. Sheila na Munir walikuwa very young at the time na although age zao hazijulikanangi exactly, it is alleged that Sheila alikuwa around 20 ama 21 na baba Yamal alikuwa around 18 ama 19. Juu ya miaka na pia kufanya job hazilipi, walikuwa na struggle sana na bills, especially kulipa nyumba. Sheila na Munir walikuwa na marafiki wawili maboi na wao ndo waliamua kuwaokolea stori za bills. Hawa maboi wawili walikuwa wanaitwa Lamine na Yamal na after kuwasaidia for some time, Sheila na Munir walicome up na idea ya kuwa thank. Walipromise wataname mtoi wao wa kwanza after hao marafiki na a few months later Sheila alipata ball. In 2007 after kuget mtoi walikeep promise yao na wakaname mtoi wao Lamine Yamal. Full name yake huwa na majina nne, Lamine Yamal Nasraoui Ebana, but yeye hujulikana na the first two, Lamine Yamal. Before fame, before anyone ajue jina yake na before ajue hata kutembea ama kuongea, Lamine Yamal alimeet Lionel Messi. Hii ni story watu wengi hadi wa leo hawajawahi amini na inaonyesha how destiny ya Lamine Yamal ilikuwa kuchezea Barca. In 2007 Messi alikuwa anachezea Barcelona na hiyo time sponsors wa jazi ya Barcelona ilikuwa ni UNICEF. UNICEF ni branch ya United Nations na inakuanga ya kusaidia watoi mostly na wamama all over the world. In 2007 Lamine Yamal akiwa a few months old, familia yake iliwin ticket ya kuattend photoshoot ya UNICEF na ilikuwa inafanyiwa kwa stadium ya Barcelona, Camp Nou. Players wa Barcelona hiyo time walikuwa wanapewa watoto random na wanapiga picha nao. By chance Messi ndo alipewa Lamine Yamal na wakapiga hii picha. Photographer alicapture Messi akishika Lamine na pia akimuosha. Hizi picha zilitumika for charity ya UNICEF. Bila kujua, Messi akiwa 20 years old alihold future ya timu yake na some years later huyo mtoto ndio amekuwa top player wa Barcelona. Oprah Winfrey ni TV host na philanthropist na alimanage kumake billions of dollars using TV shows zake. In one of her famous quotes alisema, "There is no greater gift you can give or receive than to honor your calling." Hii inamaanisha hakuna kitu ya maana kama kujua reason yako ya kuwa kwa hii dunia, then ufanye chenye ilikuleta. Calling yako ndio reason yako ya kuzaliwa na ukitaka kufeel alive and happy unafaa kufuata hiyo calling. Lamine Yamal ni one of the people mwenye unaweza sema calling na purpose yake ni kucheza ball. Alidiscover hii akiwa mdogo sana na akaanza kuifuata ever since. Just like most people, life ya Lamine haikuanza virahisi juu after kuzaliwa in 2007 wazazi wake hawakukaa pamoja for long. Wazazi walianza kukosana na eventually wakaamua kila mtu aende kivyake na wakaseparate. Walimake decision in 2010 Lamine Yamal akiwa only 3 years old. Although waliachana, waliamua kuco-parent na hivyo ndo waliraise Lamine. Talent ya Lamine ilianza kuonekana at a very young age na luckily wazazi wake walikuwa very supportive na talent yake. Wazazi wake walimsaidia kupractice na kumpeleka games na in 2014 Lamine akiwa only 7 years old alimanage kujoin Barcelona Youth Academy, La Masia. Ukisha manage kujoin academy kama hii kuna kuanga na ranks. Unaanzaga na timu ya huko chini na the more unacheza fiti the more unapandishwa kwa timu za huko juu. After Lamine kujoin La Masia alimanage kustand out against older players na each time alikuwa anacheza among players wenye walikuwa 3 ama 4 years older. With time aliweza kujiprove mnoma na akapandishwa juu kwa youth ranks hadi eventually akafika kwa main team ya Barcelona. In April 2023 Lamine Yamal akiwa only 15 years old alimake appearance yake ya kwanza kwa first team ya Barcelona. Barca walikuwa wanacheza against Betis na walikuwa washafunga Betis 4 goals to nil. Yamal aliingia dakika za mwisho na akashow talent na confidence mingi. Hakumanage kufunga but alipata a shot on target. Season mpya ilianza August 2023 na Lamine alikuwa ashaturn 16. Alikuwa ameendelea kujiprove na akapewa more chances which ilifanya kuwe the youngest player wa Barcelona kuwahi anza game official.
Kwa game yao against Villarreal aliprovide assist mbili zenye zilifanya washinde hiyo match. Although hakufunga, alikuwa man of the match kwa hiyo game. In October date 8, Barcelona wakiwa away against Granada, Yamal alifunga bao yake ya kwanza for Barcelona. Barca walikuwa wamefungwa 2-0 before halftime na bao ya Lamine iliwafanya waende halftime game ikiwa 2-1. Second half walifunga bao yao ya pili na although hawakushinda hiyo game, Lamine Yamal alimanage kuingia kwa records za Barcelona kama the youngest ever player to score for Barcelona. Hii ni record ilikuwa imestand for almost 100 years. Alianza kuwa subject of discussion kwa news na sports channels where watu walianza kumcompare na legends kama Messi.
I don't think I've seen anything like it since Messi.
He's a chosen one.
Yeah.
He's a chosen one after Messi.
The best player in the world right now is Lamine Yamal.
I think he's the best player in the world, to be honest.
Hadi Pep na Zidane wamemrank na walisema hawajawahi ona player mnoma hiyo design. Lamine Yamal aliendelea kujiprove with every match alichezea Barcelona na with time akaanza kuwafungia in most of the games. Na sio Barcelona pekee, Yamal alisaidia Spain kuqualify for Euro 2024 where alifunga bao kwa game yake ya kwanza for Spain. Aliingia pia kwa records za Spain as the youngest ever player kufungia Spain. After kuqualify for Euro 2024 aliwasaidia kushinda hiyo cup where alibreak records kama the youngest ever player kushinda Euro na pia akanemiwa the youngest player of the tournament. Achievements zake zinaweza chukua hours kutaja, so siwezi zitaja zote, but hizi ni a few niliona zina stand out. Alicrowniwa Europe's best under 21 player, alisaidia Barcelona na wakashinda La Liga season ya 2024-2025. In the same season walishinda domestic treble by winning La Liga, Copa del Rey na Super Cup ya Spain. Alimanage kumake over 100 appearances for Barcelona with over 70 games in La Liga before turn 18 years. Hii ni kitu hadi Messi ya kuachieve hadi vile alifika 20 years, the same age alikuwa wakipiga picha na Lamine. Last year Yamal alikuwa runner up wa kushinda Ballon d'Or, which were the world's most prestigious individual award. Hizi achievements zote ameweza kuzipata akiwa teenager juu hadi sahii bado hajafika 20 years. Actually ana turn 19 in a few days. After kushinda Euro 2024, Lamine Yamal aliintroduce huyu dem anaitwa Alex Padilla mwenye alikuwa anasemekana wana date. Walionekana wakipiga picha pamoja na wakiact close, which iliconfirm walikuwa in a relationship. Mkishinda cup major kama hiyo, only close people hukubalishwa kwa pitch, na Yamal alileta huyu dem na hadi akamwacha ashike trophy. A few weeks later, huyu dem akiwa live na marafiki zake alionekana akiwa amekalia mwanaume mwingine na ni kama alikuwa anamrombosea. Vile aliona ilikuwa live alikaa ni kama aligonga simu alafu akaanza kuzushia mwenye alikuwa na record. A few days later wali unfollow each other kwa social media na inakaa tu hiyo relationship haikuend vizuri. Huyu dem ameishi kukana na kusema hakuwa na cheat hadi wa leo na ati ule boy alikuwa tu rafiki yake. Although Lamine Yamal alikuwa under 18 at the time, inakaa haikumuaffect sana. Aliget back on his feet haraka na lately ni kama amemove on. Story ya Lamine Yamal ni inspiring sana kwa watu wengi na alimake sure everyone mwenye alimake sacrifices alibenefit after success yake. Wazazi wake wote wawili walibaiwa nyumba na magari na hadi shosho yake mwenye alichukua the biggest risk alibaiwa nyumba. Kwa life yake before turn 18 amemanage kuachieve vitu most people and footballers hawatawahi achieve. Lamine amebreak records za players kama Messi, Pele na Kylian Mbappe. Na after all this bado inafeel ni kama ndio anaanza. Kila game Lamine Yamal hucheza hufeel ni kama ana reshape the past, na kama hii ndio track ataendelea nayo, sidhani haters wake wako ready kuona vitu ataachieve in the coming days.